Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jamaana fi hadha almakan fi hadha almasjid, kama vile alivyotukusanya katika huu msikiti, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukusanye katika pepo yake Al-Firdaus Al-Ala pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na tunamwomba Rabbi atuongozee wake zetu na watoto wetu, ya Rabbi atuongozee wake zetu na watoto wetu, atupe furaha katika nyoyo zetu duniani na akhera, na atupe mwisho uliokuwa mwema. Na wale wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi waondolee magonjwa yao, walio na dhiki na matatizo, ya Rabbi waondolee dhiki zao na matatizo yao. Ya Rabbi tunakuomba utujalie neno la mwisho katika hii dunia liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na visa vya wema waja wema waliotangulia, na katika juma lililopita tulimuanza katika waja wema waliotangulia miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyefahamika kwa jina la Rabeeah Al-Ra'y, ndio ambaye kwamba tumeanza naye katika juma lililopita. Ili kuweza kuunganisha mazungumzo yetu ya juma lililopita na juma hii, tutarejesha nyuma kidogo, kisha tuanze kuendelea na pale tulipokomea. Tunemsoma ni Atabi'i Aljalil anaitwa jina la Rabeeah Al-Ra'y. Ili kuja kumfika kumsoma huyu, mtunzi wetu wa kitabu aliturejesha nyuma kutuelezea historia ya baba yake. Anatuambia kwamba kulikuwa na sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofahamika kwa jina la Ar-Rabi'u bin Ziyad Al-Harithi. Huyu Ar-Rabi'u bin Ziyad Al-Harithi ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mtumwa wake, kijana wake ambaye yuko chini ya mamlaka yake, ambaye kihistoria alifahamika kwa jina la Farrukh. Huyu sahaba Ar-Rabi'u bin Ziyad Al-Harithi, katika historia wanaochuoni wanamuelezea kwamba ndio mfunguzi wa miji mbalimbali katika miji ya Sijistani na miji ya Khurasani na miji mbalimbali mingine. Sasa wakati yumo katika kupigania jihad, kupigana jihadi, huyu Ar-Rabi'u bin Ziyad Al-Harithi akiwa yuko pamoja na huyu kijana wake Farrukh, wote wawili hawa walitia azma ya kujitoa kimali na kinguvu kwa ajili ya kuitetea dini hii. Wakapigana mpaka wakafika sehemu wakafungua miji iliyofahamika katika historia Mawara an-Nahar, miji mpaka wakafika China, wakafika Uturuki, wakafika sehemu mbalimbali. Baada ya huyo sahaba Rabi' bin Ziyad Al-Harithi kuona ushupavu wa kijana wake Farrukh na kuona matokeo ya zile jihadi walizopigana, funguzi mbalimbali walizozipata, akaamua amwachie huru, akamwambia kuanzia leo wewe uko huru, sio tena ni mtumwa wangu.
Kwa hiyo bwana Farrukh akapata uhuru ambao ndio kitu thamini kabisa katika binadamu. Baada ya kupata uhuru, akampa vile vile mali, akamwambia na hii utakwenda zako kuanza maisha yako. Yule sahaba baada ya kumwachia huyu Farrukh uhuru wake, haikumchukua muda akaiaga dunia, akafariki. Farrukh yeye akatia azma kwenye moyo wake kurudi zake Madinatul Munawwara. Akarudi akiwa amebeba hela, amebeba ghanima, ngawira alizopewa kule na alizozipata. Alipofika Madina, yeye ni mgeni pale, hana mwenyeji yoyote. Jambo la mwanzo akatafuta nyumba ya kati na kati, akatafuta mke, akaoa Farrukh. Baada ya kuwa yuko Madina sasa pale, maisha yanaendelea huku na kule, ikawa kila zikisoma khutba na zikitolewa darsa katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile darsa zinaongelea mambo ya jihadi, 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 jihadi. Na yeye anajiona kwamba ni mtu mwenye nguvu, akaona ni kitu gani mimi kinachonikalisha hapa Madina. Mara moja khutba ikamgonga zaidi, baada ya kuona kwamba kuna watu wamerudi, wengine wanaambiwa huyu amefariki na huyu karudi salama, huyu hivi. Aliporudi nyumbani akamweka mke wake kikao, akamwambia, bwana, mimi nimeazimia kwenda zangu jihadi. Mkewe amwambia mkewe, mke akamwambia maneno haya, ya aba Abdurrahman, ewe baba wa Abdurrahman, liman tatrukuni, mimi waniachia nani? Wewe unataka uende zako vitani, mimi utaniekea nani? Na sio hivyo tu, utanieka na huyu mtoto nilombeba tumboni mwangu pia wamwachia nani? Alikuwa ni janin anaye tumboni mwake. Mzee Farrukh akamwona amtulize mke wake, amtoe wasiwasi, akamwambia atrukuki lillahi wa rasulihi, mimi wewe na kuweka amana kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Thumma, sio hivyo tu, sitokuweka na maneno matupu, na kuwekea na hizi 30,000 dinar, dinari 30,000 za kuendeshea maisha yako. Tukaelezea dinari 30,000 ukitaka kuzijua thamani yake, dinari 20 ndio kiwango cha kutoa nini? Zaka. Sasa wewe chukua dinari 30,000 ni ngapi utapata? Na hizi nakuachia, utaweza kutoa kujiendeshea maisha yako. Yule bwana Farrukh akaenda zake jihadi, akapotea huko, na ghaiba yake kule kupotea kwake kukawa kurefu. Riwaya zinazokuja kwa mke wa Farrukh zikawa zinagongana kuhusu mumewe. Tadharabat alaqwal, maneno yanagongana. Wakawa watu wengine wanasema innahu waqa'a asiran, huyu bwana ametekwa na amekuwa mtumwa tena mara nyingine, wale wanaotekwa kwenye vita. Baadhi ya wengine wanasema innahu ma zala taliqan yuwasilu aljihad, bado huyu bwana anaendelea kupigana, anakata mbuga tu, anaendelea, anaendelea. Watu wengine wakawa wanasema, kikundi cha tatu kinasema innahu nala shahadata allati tamannaha, amepata shahada, ameuawa, kile ambacho kwamba alikuwa akikitamani tayari ameuawa. Na hii kauli ya mwisho ndiyo ikamkalia huyu mwanamke akilini mwake kwamba mumewe tayari amefariki. Lakini akaendelea na ikafika wakati yule mwanamke akajifungua mtoto, akajifungua kijana chake, akatoa pesa nyingi sana katika zile pesa alizoachiwa na mumewe kwa ajili ya kumkuliza yule mtoto, kumwekea matuisheni mbalimbali ya walimu, na wale walimu ikawa anawapa hela nyingi, fundisheni, fundisheni, fundisheni.
Mpaka yule mtoto akafika wakati akawa naye ni mtu anahesabiwa katika watu waliochota ilmu. Sasa ikatokea siku moja usiku, fi dhati ashiyatin, muda wa jioni jioni, usiku usiku kama hivi, min ashiyati saif, katika zile siku ni usiku ambao kwamba ni wa joto, almuqmira, mwezi ndio uko mwezi mdande, mwezi umekamilika, uko katika hali yake ya ukamilifu, usiku giza. Wakati wako watu wako Madina, balagha almadinata almunawwara, akaingia katika mji wa Madinati almunawwara, farisun, jemedari mwanajeshi, fi awakhir aliqdi sadis min umrihi, akiwa yuko katika miaka ya 50 na 60 na kitu, kaingia Madina usiku. Wa madha fi aziqatiha rakiban jawadahu qasidan darahu. Huyu mwanajeshi alipoingia, jemedari alipoingia usiku, mtu mzima huyu namna hii, ikawa anatembea katika zile barabara za Madina ikiwa anakusudia kuelekea katika nyumba yake. Wa huwa la yadri, na yeye hali ya kuwa hajui, in kanat daruhu ma tazalu qaimatan, hajui kwamba nyumba yake ile aliyoinunua akaiacha Madina, bado nyumba yake ingali iko vile vile au imeshikwa na matatizo ya kidunia. Innal ayyama qad fa'alat biha ma fa'alaha, hajui huenda zama tayari imebadilika na nyumba imeshikwa na chochote imebadilika. Falaqad madha ala ghiyabihi anha, yule bwana fikra zote hizi za kuiwazia nyumba yake ipo na iko katika hali gani, imepita kwenye akili yake, kwa sababu kupotea kwake tayari kumepita 30 aman, miaka 30 au nahwan min dhalika, au mfano wa hivi. Hichi kisa amekitaja al-Imam al-Mizzi, al-Hafidh al-Mizzi katika Tahdhibu al-Kamal. Ukiachia hichi kitabu tunachosoma, lakini wanawachuoni wengine wamekielezea na Adh-Dhahabi pia amekipokea hivyo hivyo. Wa kana yusailu nafsahu, yule bwana ikawa anaiuliza nafsi yake, an zawjatihi ashabba, kuhusiana na mkewe alimweka nyuma akamwachia burungutu la hela, lakini mke yule alipoondoka ilikuwa bado ni shaba, kijana bado, msichana kabisa. Allati khallafaha fi tilka dar ma faalat, amefanya nini huyu mke wangu? Farisi huyo yuko juu ya kipando chake ndio anaingia Madina. Sio hilo tu, wa an janiniha allati kanat tahmiluhu baina jawanihiha, na yule mtoto wake alimwacha kwenye tumbo ana hali gani, yuko vipi? Yote hayo maswali yanapita. Awadhaatu dhakaran am untha, je, huyu mke wangu amejifungua wa kiume au wa kike? Ahayun huwa am mayit, yuko hai huyo alizaliwa au amefariki? Wa idha kana hayyan, na ikiwa yuko hai, fama sha'nuhu, nini jambo lake, kitu gani kimeendelea kwake huyo mtoto? Wa an dhalika almablagh alkabir, lakini ikawa vile vile analiwazia suala la hela zake alizoziwacha pale Madina kumwachia mkewe, zimefanywa nini hela dinari 30,000 nazo zimefanywa nini? Yote hayo akawa anayawaza. Walaqad kanat, na wakati yuko katika kuogelea katika mawazo na fikra hizo, aziqatul madina wa shawari'uha ma tazalu amiratan bilghadina waraihin. Wakati anawaza hivyo, bado njia za Madina zina watu wanakwenda na kurudi, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi usiku, lakini watu ndio kama hivi, hao wanakwenda kule, hao wanakwenda hivi, hao wanaenda hivi. Fannasu, kwa nini watu bado wanakwenda kwenda na ni usiku? Anasema fannasu Lam yafrahu min salati al-isha, bado hawajamaliza kuswali swala yao ya isha, isipokuwa bado muda mchache ili waingie kwenye isha, waingie kwenye mambo mengine. Lakinna ahadan min haulai nnas alladhina marra bihim lam ya'rifu, lakini katika wote wale ambao kwamba wakimpita yule mwanajeshi wakipishana naye walikuwa hawamjui wala hawamtazami, kila mtu aendelea na shughuli zake. Walam yaltafit ila jawadihi, na hakuna hata mmoja alimwangalia yule kipando chake alichokipanda, wala hakuna mtu aliangalia ule upanga wake anaoburuza. Kwa nini watu hawamwangalii yeye, wala hawaangalii farasi wake, wala hawaangalii upanga wake aliobeba? Kwa nini watu wa Madina walikuwa hivyo? Anasema fasukanul mudun alislamia, kwa sababu wakazi wa miji wa Kiislamu kanu, walikuwa kad alifu mandhara almujahidin, walikuwa kuangalia mujahidini ni jambo wamelizoea, wanaliona kila siku. Kwa hiyo sio jambo la kishamba. Ni kama sasa hivi katika kipindi kama hichi, eti ipite gari ya yale mambo yetu mengine yale, imechorwa mapicha mambo yetu yale mengine yale, huwezi ukakaa ukashanga, kwa sababu ni mambo kipindi chake sasa hivi, kwa jambo la kawaida. Sasa na vile vile kwenye mambo ya Madina, watu wa mujahidin walikuwa lile jambo la kawaida na wamelizoea. Kwa hakuna mtu eti amwangalie faris, amwangalie yule mwanajeshi, au mwanajeshi upanga wake uko hivi. Wao wanaona jambo la kawaida, wanaona mtu kurudi katika jihadi jambo wamelizoea. Lakini dhalika kana sababan, lakini hilo jambo lilikuwa ni sababu fi itharati huzni alfaris wazdiyadi wasawisihi, ikawa ile imempelekea kuzidi wasiwasi kwenye nyoyo yake na kupata huzuni. Nyumba yangu haipo tena, hakuna hata ananitazama, hakuna hata ananiangalia wala hivi. Ikamtia huzuni sana lile jambo. Wa fima kana alfarisu sabihan, muda ukiwa unaendelea, ikiwa yule mwanajeshi yuko anaogelea katika fikra zake, sabihan fi afkarihi hadhi madhiyan, zinapita pita, yatalammasu tariqahu fi tilka alaziqa, anatafuta njia katika zile njia za Madina, yuko ndio yuko vile anahangaika hangaika, ambayo njia zimekumbwa na mabadiliko, araha taghyir, mabadiliko makubwa. Yuko katika hali ile, anasema wajada nafsahu faj'atan amama darihi, akajikuta ghafla yuko mbele ya nyumba yake ghafla. Wa alfa, basi pale pale akakuta babaha mashkukan, mlango wake uko wazi, haujafungwa, umesindikwa tu hivi. Faajalathu alfarha, furaha ikampeleka upesi, anil istidhani, kuliko kuomba nini idhini. Furaha ikamchukua, akajikuta mbele ya nyumba yake, akaingia moja kwa moja mpaka ndani ya nyumba, akaingia mlangoni, wa aughala fi sahni dar, mpaka akaingia katikati ya nyumba uwani. Alipoingia, samia rabbu dar sarira albab, mwenye nyumba akasikia sauti ya milango inafunguliwa funguliwa. Fa atalla min uliyatihi, akachungulia kutoka juu. Nyumba ilikuwa na tabiki mbili, sababu bwana kaacha yule mwana ni mujahid na alinunua nyumba. Nyumba ile ilikuwa na tabiki mbili. Faraa fi dawi alqamar, yule bwana akaona mwenye nyumba kupitia mwanga wa mwezi, rajulan, akamuona mtu mutawashihan saifahu, mtu aliyokuwa na upanga wake na mshale wake na mkuki wake, vile vyote vya silaha navyo. Yaktahimu alayhi fi llaili darahu, mtu yule ameingia usiku kwenye nyumba yake. Mwenye nyumba akasikia hivyo. Wa kanat zawjatuhu ashabba, na alikuwa mkewe yule kijana, taqifu ghaira ba'idin an marma basari rajuli algharib, Hayuko mbali kutokamana na yule mtu mgeni aliyoingia, lakini yuko kwa ndani ya chumba yule mke. Fahabba mughdaban, mwenye nyumba akashuka akiwa na hasira. Wanazala ilayhi hafiyan, akashuka peku peku. Wa huwa yaqul, huku anasema, unajificha wewe kutokamana na kiza cha usiku, ya adui wallah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Watumia usiku kujistiri, kutumia kutaka kuja kunifanyia mimi mambo mabaya. Wataktahimu manzili, na unaingia ndani ya nyumba yangu. Watahjimu ala harimi, na unavamia familia yangu. Mwenye nyumba hasira zimemjaa. Wandafaa nahwahu, akajisogeza mbele yake. Kama yandafiu al-asadu ad-darri idha urida arinuhu bisu, kama vile simba akivamiwa kwenye nyumba yake. Yule mwenye nyumba ndo alivyomvamia yule mwanajeshi aliingia ndani ya nyumba bila ya idhini. Walam yada lahu fursatan lilkalam, hakumpa nafasi ya kuzungumza hata chembe. Watawathaba kullun min arrajulaini ala sahibi, kila mmoja akamvamia mwenziwe, mwenye nyumba na yule bwana aliingia na mapanga yake, kila mmoja akamshika mwenzie namna hii, huyu kamshika huku, kamshika huku. Waalat, zikainuka zile fujo zao zikainuka. Wartafaa dhajijuhuma, zogo likawa kubwa. Watadafaqa aljiran, majirani wakamiminika sasa. Ala albaiti min kulli janib, katika kila upande majirani huku na huku wamejazana, vurugu la mmoja wakajaza. Fa ahatu birrajul, wale majirani walipofika wakamzunguka yule mtu kama vile bangili inavyozunguka mkono, wote wamejazana. Mwajua tena hapo tokea zogo tu, angalia ikitokea ajali ndogo tu sehemu, mwenye pikipiki kaangushwa, mwenye baskeli kaangushwa, shekhe, hata wale waliokaa kwenye kahawa wataacha kahawa waje wajue pale kula ilikuwaje. Na tena hapo akwali zitakuwa nyingi. Wakamzunguka yule mtu. Wa aanu, wale majirani wakamsaidia jarahum alaihi, wakamsaidia jirani yao juu ya yule faris, yule mwanajeshi. Fa amsaka bihi sahibu dar, mwenye nyumba akamshika yule mtu. Wa ahkama qabdatahu ala khinaqihi, akamshika vizuri kumfunga kwenye shingo yake. Waqal, kisha akasema, wallahi mimi sitokuachia wewe mwanajeshi. Yule bwana asema, amwambia, ya adu wallah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu, illa inda alwali, mpaka nikupeleke kwa mkuu wa mkoa, msimamizi wa mji huu wa Madina, nikupeleke ndio nitakuachia huko. Yule bwana amwambia. Faqala arrajul, yule mtu ikawa anasema, ma ana biaduwillah, mimi sio adui wa Mwenyezi Mungu, wala artakib dhanban, wala sijafanya dhambi yoyote. Wa innama huwa baiti, mimi hii jamani ni nyumba yangu, wa milku yamini, na ndio milki yangu mwenyewe, kitu ninachokimiliki. Wajadtu babahu maftuhan fadakhaltuhu, nimekuta mlango wake uko wazi nikaingia. Dhambi langu ni nini mimi? Thumma altafata ila nnas, akawageukia watu, waqala, akasema, ya qaum, enyi watu, isma'u minni, hebu nisikizeni na mimi, nipeni nafasi. Hadha albaytu baiti, hii nyumba ni nyumba yangu. Sharaituhu bimali, nimeinua kwa mali yangu. Ya qaum, ewe qaum, ana Farrukh, mimi ni Farrukh jamani, mimi ni Farrukh. Alam yabqa fil jiran, hajabaki katika majirani, ahadun, mtu yoyote, yaarifu Farrukhan, anamjua Farrukh, alladhi ghada mundhu 30 aman, Farrukh ambaye kwamba ameondoka miaka 30 iliyopita, mujahidan fi sabilillah, kwenda kupigana jihadi katika sabili ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ananijua jamani mimi, jamani majirani wote hawa, miaka 30, 30 aman. Wakanat walidatu sahibi dar naima, mzazi wa yule mwenye nyumba yule alichungulia juu kule, akawa anamchungulia yule anayeingia na panga.
Mzazi wake wa kike ilikuwa yuko ndani amelala. Fastaiqadhat ala dhajij, akashtuka kutokamana na zile fujo zilikuwa zapigwa kule. Piga wewe, adui wewe. Wajua kuingia nyumba ya mtu usiku unaupanga kila hakuna neno utalobakishwa nalo. Uwa wewe, toboa macho wewe, unaonekana kama vile ni adui yani. Kila mtu atasema lake, kwa sababu sio wote walikwenda pale ni watu wema. Wa atallat min nafidha, yule mama akachungulia kupita kwenye dirisha kutoka juu. Faraat, akamuona zaujaha, mume wake, bishahmihi wa lahmihi, akamuona mume wake mwenyewe sasa, yule yule mumewe mzee Farrukh akamuona yule mke. Fakadat taqidu dahshatu lisanaha, sasa ule mshangao wa miaka 30 ulikuwa wakaribia kumzuia ulimi wake asiweze kufanya nini, kuzungumza. Butwa lile likampiga. Lakinaha ma labithat an qalat, haikuchukua muda akasema, dauhu, mwachieni jamani, mwachieni. Dahu ya Rabia, Rabia. Kumbe yule mtoto aliyekuwa juu alienda kumshika yule mtu, ndo anaitwa Rabi'atu Rai tunamsoma. Ambia muache. Ya waladi, ewe mtoto wangu, innahu, huyu ni innahu abuk, huyu ni baba yako. Baba yako amwambia, usimpige, huyu ni mzazi wako, baba yako. Insarifu anhu ya qaumu, na nyie watu hebu tawanyikeni, ifranqi, ondokeni. Barakallahu alaikum, Mwenyezi Mungu awabarikini, ondokeni, ondokeni. Hadhari ya Aba Abdurrahman, mke anamwambia mumewe sasa, jihadhari, chukua tahadhari ewe baba wa Abdurrahman. Inna hadha alladhi tatasadda lahu, huyo unetaka kupigana naye na kumkunja kunjwa, wala duka wa fildhatu kabidika, ni mtoto wako mwenyewe, pia ni mwanao. Hadhari usije ukamkita huo upanga wako ukaona labda huyu ni mwanamme yumo ndani ya nyumba, ni mtoto wako mwenyewe, ni tahadhari. Fama kadat kalimatuha tulamisul adhan, maneno yale hayakuchukua muda mpaka yakafika kwenye masikio ya yule mzee. Hatta aqbala Farrukh ala Rabia, mzee Farrukh akenda mpaka kwa Rabia. Wajaala yadhumuhu wa yuanikuhu, akaona kumbe nimeacha huku nyuma yule janin amekuwa ni simba, anamkumbatia sasa, akamkumbatia. Wa aqbala Rabi'atu ala Farrukh, naye Rabia akaenda kwa mzee wake Farrukh. Watafika yuqabbilu yadaihi, anambusu mikono yake, wa unuqahu, na shingo yake, wa ra'sahu, na kichwa chake. Wanqadha anhum annas, watu wakatawanyika. Wanazalat ummu Rabia, mama wa Rabia sasa yule bibi akashuka, tusallimu ala zawjiha, kwenda kumwamkia mume wake, alladhi ma kanat tadhunnu, mke ambaye kwamba ilikuwa hadhani hata siku moja, annaha satalqahu ala hadhihi al-ardh, kwamba anaweza kuja kukutana na mumewe katika ardhi hii, baada ya kwamba habari zake zimenkati, zimekatika, tuqaribu thulutha qarnin min az-zaman, yakaribia thuluthi ya karne katika zama. Yani ukichukua karne nzima ina miaka 100, karne nzima ina miaka 100. Sasa ukiambiwa tupe nusu ya karne, ina maana ni miaka 50. Tupe robo ya karne, ina maana ni miaka 25. Tupe thuluthi ya karne, ina maana miaka 30 na ngapi? 30 na ngapi? 33. Inakaribia mtu kapotea miaka 33. Jalasa Farrukh ila zawjatihi, mzee Farrukh akaenda kukaa na mkewe. Watafika, akaanza yuhadithuha an ahwali, anamuhadithia miaka 30 yalikuwa vipi mambo. Bila shaka hadithi zilikuwa kubwa, miaka 30. Leo mtu akipotea wiki moja tu akienda hapo, Basi hadithi zinaweza kuchukua saa 1 mpaka saa 3 usiku wa hadithi, wajua hivi, wajua kile, wajua hichi. Sasa miaka 30 habari zilikuwa kiasi gani? Na bila shaka alimkalia yeye, karudi. Kwa hiyo bado utakuwa ni mke wake. Na masala tuliyawacha katika wiki iliyopita tukasema tutayazungumza inshallah. Wayakshifu laha an asbabi inqita'i akhbarihi, ikawa anamuelezea kukatika kwa zile habari. Walakinaha kanat fi shughlin shaghil an kathir mimma yaqul, lakini ikawa yule mwanamke kashughulika na mengi yanayosemwa, yale yanayosema mwengi haingii kwenye akili yake. Kwa nini? Falaqad naghasa alaiha farhataha biliqaihi wajtimai shamlihi biwaladihi khawfuha min ghadabihi ala idaati kulli ma audaahu ladaiha min mal. Yule mwanamke wakati mume wake anasimulia zile habari za miaka 30, furaha ilianza kupotea potea, kuona kwamba pesa nilizoachiwa ni nyingi, 30,000 dinar. Akikumbuka ajua kuna swali litakuja na zile hela hazipo tena. Kila akifikiria hela yule mwanamke alikuwa anakosa furaha, pamoja na hadithi zinazopigwa na jamaa tayari amerudi na kishe, bila shaka hizo hela kiasi gani waona ni nyingi mpaka huyu mwanamke imepita miaka 30, lakini anajua kwamba sio hela kidogo hizi, lazima zitauliziwa tu. Sijui tukitaka kuzikadiria sasa hivi, kwa sababu dinari 30,000, 30,000 kagawe kwa 20 upate sijui ngapi. Kisha ukishegawa kwa 20, 20 ndio hii gramu 85, gramu 85 za dhahabu, hela nyingi sana. Sasa ikawa ni mwanamke akifikiria mambo yale, furaha inapotea. Kanat taqulu fi nafsiha, jazakallahu khair, ilikuwa akisema katika nafsi yake, madha law saalani al'an an dhalika almablagh alkabir, vipi lau kama ataniuliza sasa hivi kuhusiana na zile hela kubwa, alladhi tarakahu amanatan indi, ambazo ameziacha ni amana kwangu mimi, wa ausani, na akanihusia an unfiqa minhu bilma'ruf, na ameniambia nizitumie kwa wema. Ahadithiwa hadithi za miaka 30, lakini mwanamke akili ziko kwenye hela, asema na amenihusia mume wangu hizi hela nizitumie kwa wema. Vipi lau kama ataniuliza swali, akili yake yote iko kule. Madha sayakunu minhu, nini nitasema kumwambia itatoka kwake yeye huyu mwanamume, lau kama nitamwambia, lau akhbartuhu annahu lam yabqa minhu shay, kama hakuja baki chochote, kutatokea nini nikimjibu hichi? Ayuqni'uhu qawli lahu, je, kauli yangu itamkinaisha? Inni anfaqtu ma tarakahu indi ala tarbiyati ibnihi wa ta'limi, mimi zile alizoniachia katika mali huyu mume wangu nimezitumia katika kumlea mtoto na kumfundisha elimu na kumpelekea kwa walimu mbalimbali. Wa hal tablughu nafaqatu waladin 30,000 dinari, je, matumizi ya kumtumia mtoto na kumfundisha itafika kweli 30,000 dinari? Ajiuliza mwenyewe. Ayusaddiqu anna yada ibnihi, je, huyu mzazi ataswadiki kwamba mkono wa mtoto wake amda minas sahabi, kwamba mkono wake una mwaga kheri kama zaidi ya mvua inavyomwaga kheri. Huyu mzazi atasadiki hayo yote nitakomwambia? Wa annahu la yubqi ala dinarin wala dirham, na kwamba hajabakisha huyu mtoto dinari wala dirham isipokuwa amegawagawa kwa jamaa zake na amewapa walimu wake na marafiki zake. Huyu mzee hatanisadikisha kweli huyu mume wangu? Mke yote anampita kwenye mawazo haya. Wa fima kanat, wakati yuko katika hali yule mama ya kuwazawaza vile, Umu Rabi'ata ghariqatan, yuko katika khawatir zile fikra zake ziko kule. Iltafata ilaiha zawjuha, mume akamtazama namna hii.
Waqal, kisha akasema, laqad jituki ya umma Rabi'a, nimekujia ewe ummi wa Rabi'a, bi 4000 dinar, mara hii nimekuja na dinari 4000. Fa akhriji almal alladhi awda'tuhu indaki, zitoe zile mali nilizokuachia. Linadhumma hadha ilayhi, tuchanganye hizi na zile. Wanashtari bilmali kullihi, na tukanunue kwa mali zote hizi. Angalia kitu alichokitaja mzee Farrukh, ananunua nini? Wanashtari bilmali kullihi, na tukanunue kwa mali zote hizi. Bustanan, tukatafute nini? Shamba. Haya, au aqaran, au tukatafute ardhi, nyumba nyingine. Naishu min ghallatihi, tukaishi kupitia yani wakatafuta nyumba wakodishe, kitachopatikana. Mtaddat bina alhaya, tutumie kodi hizo, kitachopatikana maisha yetu yote yawe tunakula faida tu. Anafikiria mzee, anamwambia mkewe hivyo. Fatashaghalat anhu, yule mke akajishughulisha na ile habari ya hela. Walam tujibhu bishay, wakiwa jambo hawalitaki utaona wataleta habari nyingine. Hakujitia kuzungumza katika lile jambo. Faaada ilaiha alaiha talab, mzee akarejea tena mazungumzo yake. Waqala, akasema, hayya aina almal, inuka, pesa iko wapi? Hata adhumma ilaihi ma mai, mpaka nichanganye na hizi nilizokuwa nazo. Mzee auliza mali. Faqalat, mwanamke akasema, sikiliza majibu ya mwanamke, amwambia mumewe, laqad wada'tuhu haithu yajibu an yudha, nimeziweka hela sehemu inayotakiwa kuwekwa. Wasaukhrijuhu laka ba'da ayamin qalilatin insha Allah, na nitakutolea hizo hela baada ya masiku machache Mwenyezi Mungu akitaka. Waqata'a sautu almuadhdhin alayhim alhadith, presha akarusha adhana, yale mazungumzo yakakatika pale pale. Fahabba Farrukh ila ibriqihi, Farrukh akenda mpaka kwenye ile sehemu ya kutia udhu. Fatawadha, akatia udhu. Thumma madha musri'an, kisha akenda mbio nahwa albab, mpaka mlangoni. Wa huwa yaqul, huku mzee Farrukh akisema, alipotea miaka 30, aina Rabi'a, yupo wapi Rabi'a? Amuulizia Rabi'a mwanawe. Faqalu, watu wakamjibu mule ndani ya nyumba, sabaqaka ila almasjid mundhu an-nidai alawwal, tayari amekutangulia msikitini tangu adhana ya mwanzo. Na maana hadithi hii yote ni ile ashia alipoingia yule mzee, majirani wakafanya fujo, watu wakamini, mkewe akatoka, majirani wakaondoka, akaanza hadithi usiku ule ule. Ule mzee akaulizia pesa, hela zake zile, usiku ule ule akajibiwa zimewekwa sehemu fulani. Usiku ule ule imeadhiniwa adhana ya mwanzo, kenda kutia udhu, aje arudi, auliza yuko wapi Rabi'a? Aambiwa tayari amekutangulia msikitini tangu adhana ya nini? Adhana ya mwanzo. Wala nahsabu annaka tudriku aljamaa, watu wakamwambia wala hatukudhanii wewe mzee kama utawahi nini jamaa, wewe umekaa hapa zungumza mambo ya hela, watu washatangulia nini msikitini. Balagha Farrukh almasjid, mzee Farrukh akaenda zake mpaka msikitini. Fawajada anna alimama qad faragha washikan min as-sala, kwamba imamu tayari amekaribia kumaliza nini sala yake, na amemaliza kwa hakika. Faadda almaktuba, akasali swala yake. Thumma madha, kisha baada ya kumaliza kusali mzee Farrukh akatembea nahwa dharih asharif, akielekea mpaka kwenye kaburi la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba Hajawaruzuku kwenda haji na umra, Allah awaruzuku ya Rabbi, mkapate kuingia nuru macho yenu kuona kaburi la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Indama taqifu amama qabrihi, unaposimama mbele ya kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake Abubakar na Umar radhiyallahu anhum jamian, unahisi katika maisha hali nyingine kabisa, yani unahisi jambo la ajabu pale. Utaona watu wanatoa salamu, watu wanalia. Wanalia kitu gani? Wanalia mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa Farukh naye kaingia msikitini, swala imeisha, akasali, akaelekea mpaka kwenye kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa salamu. Fasallama ala rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, thumma, kisha akasogea mpaka katika sehemu ambayo kwamba inaitwa Ar-Rawdha. Rawdha ni sehemu iko katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sehemu ni nini? Mtume mwenyewe alisema baina ya mimbari yangu pale Madina, Mtume alikuwa na mimbari yake ambayo kwamba akikaa mwenyewe akitoa hutuba na akizungumza kutoa waadhi wake. Sasa imepokelewa kwake anasema kwamba baina ya mimbari yangu na nyumba zangu kuna kipande cha pepo, rawdha min riyadhil janna, kipande miongoni mwa vipande vya peponi. Sasa hapo ukenda mtu ukaswali, umeswali katika sehemu ya pepo, watu wanaminyana hapo wanaswali, na sehemu kwa hakika yani ina haiba yake na ipo mpaka leo kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akenda Bwana Farukh baada ya kutoa salamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akenda Raudha, akenda akaswali pale alichojaliwa kuswali. Fatakhayyara linafsihi makanan, baada ya kumaliza kusali akatafuta sehemu katika sehemu ya ule msikiti apate kutulizana, akakaa akatulia. Thumma jaala yatanaffalu, kisha ikawa anaswali zile swala za sunna. Fasalla ma shaa Allahu an yusalli, akaswali alizojalia kuswali. Thumma daa bima ulhima an yadu, kisha akaomba katika kile alichojaliwa kuomba. Kamaliza kuswali akaomba dua. Walamma hamma, na alipokusudia bimughadarati almasjidi, kutoka msikitini, wajada, akaukuta msikiti ule umejaa majalisi za ilmu, lakini akaona katika zile majlisi kuna majlisi moja ghussat ala rahbiha bimajlisin min majalisi alilm, macho yake yakagonga kuangalia miongoni mwa majalisi ya kiilmu, mizunguko miduara ya kiilmu kama hii. Unajua, mara nyingi sana tuwahamasisha watu kuja kwenye mizunguko ya kiilmu, miduara kama hii. Unapokuja kwenye miduara kama hii unakutana na fadhila nne ambazo hazipati mtu ambaye hayupo kwenye duara kama hizi. Mzee wangu Mzee Majidi siku moja ananiambia, Bwana Salim, bwana, hizi mambo ya kurusha mambo kwenye video siku hizi zawafanya baadhi ya watu hawaji kwenye darsa, wanashughulika tu, anafungua simu yake anakaa kule kule, anasema Ustadh Hafidh ametupunguzia kazi, kwa hiyo tunaangalia huku huku nyumbani. Ni kweli kuangalia nyumbani unapata thawabu, lakini sio sawa na yule ambaye kwamba atakuja kama hivi msikitini. Huyu anakutana na mambo manne. Ni mambo yapi ameyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi? Anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Na nyumba za Mwenyezi Mungu katika hii ardhi nini? Masajid. Hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Wana nini ya Rasulullah? Yatluna kitab Allah, wakawa wanafundishana na wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wanaelekezana, fima bainahum, baina yao wanasoma na kufundishana na kuelekezana, isipokuwa illa nazalat alaihim as-sakina, Utulivu unawashukia wale watu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu zinatufunika. Nani ambaye hahitaji rehma za Allah? Sote tuzihitajia. Sasa rehma hapa zimetufunika, rehma za Allah. Wa ghashiyatuhumur rahma. Ni hilo tu? Hapana. Wahafatuhumul malaika, malaika wamezunguka hapa. Lau kama macho yetu Mwenyezi Mungu anayapa nafasi ya kuona malaika waliokuwepo hapa, wallahi kila mtu hatotamani kuziacha majilisi kama hizi. Ni hilo tu. Wadhakarahumullahu fi man inda, na hili ndio kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja kwa jina lako. Yusuf yupo, Mzee Saidi yupo, Mzee Sulemani yupo, Mzee Fauzi yupo, Mzee fulani yupo, kwa jina lako, bismika. Unatajwa mbele ya nani? Kwa viumbe vilivyokuwa bora kuliko kiumbe yoyote. Mwenyezi Mungu anakutaja. Leo wewe uambiwe tu jina lako limetoka kwenye marusumu, kwenye limetajwa na kiongozi fulani. Furaha binadamu wanaoibeba kwenye moyo wake inakuwa kubwa. Sasa je, wewe leo unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe jinsi atapokupa katika khairi. Nani hazitaki khairi kama hizo? Lakini leo watu wanakimbia, wanaenda mbio. Ukiwauliza wako wapi? Hawana. Wanachezea muda wao tu, wanauchezea muda wao. Na kitu thamini kwa binadamu, thamini kabisa kwa binadamu ni wakati wake, wakati wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim ameapa nao walfajr, akaapa na wal asr. Tulielezea hili jambo, sijui ni hapa au 12 kule. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa hizi nyakati mbili? Ameapa kwa alfajiri na ameapa kwa al-asr, kwa sababu ndio nyakati ambazo kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanapokezana zile zamu zao. Yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar fayajtami'una inda salati al-fajr, wanapishana malaika wa usiku na malaika wa mchana, kisha wanakutana katika swala ya alfajiri. Wale wa alfajiri wanakuja kupokea zamu, wale waliokesha usiku na sisi wanaondoka. Ikifika alasri, sasa hivi sisi kuna malaika wameingia alasri, zamu yao tuko nao tangu alasri, wamepokea zamu yao, tutalala nao, tutakwenda nao, tutakwenda nao katika kila tunachokifanya muda wote huu. Wana kazi ya kuandika tu mpaka ikija nini, alfajiri, wanaondoka, wanashuka wengine, wanakuja, wanakwenda mpaka alasri. Yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar. Sasa wewe wakati wa kuchukuliwa mahudhurio ule alfajiri haupo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza wale malaika, kaifa taraktum ibadi, waja wangu mlipoondoka walikuwa na hali gani? Malaika wanajibu, atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, tulipowaacha walikuwa wanaswali na tulipoondoka walikuwa wanaswali, tulipowajia walikuwa wanaswali na tulipoondoka wanaswali. La asri hayupo, alfajiri hayupo. Tujichunge sana na tuhimizane sana kuchunga wakati wetu, kwa sababu ndio kitu thamini kwa binadamu, rasul mal. Imepokewa kwa baadhi ya salaf wema waliotangulia, mtu yuko msalani, amwambia kijana wake, amwambia soma kitabu, mimi nasikia, nisipoteze hata muda wangu. Na mwingine amwambiwa hebu simama, nataka nikuongeleshe kitu. Amwambia na sharti kama unataka nisimame uniongeleshe, kama utaweza kulisimamisha ili jua, ili upate kuzungumza yako. Sasa wakati leo tunaukanyaga katika qila wa qal, yale na yule na hichi, wala ambao kwamba haiongezi chochote. Turudini katika mashahidi yetu. Yule mzee baada ya kumaliza pale akavutiwa na majlisi moja iliyokuwa imejaa watu wengi katika ile halka moja ya kiilmu.
Waraa nnas qad tahallaqu hawla sheikh almajlis halqatan ithra halqa, watu wamejazana pale. Hatta lam yatruku fi saha mawti'a liqadam, hawajaacha katika ile saha ya msikiti hata sehemu ya kuweka mguu. Wa ajala basarahu fi nnas, akazungusha macho yake kuangalia wale watu waliokuwa katika ile majlis. Fa idha fihim shuyukhun muammamun dhawu asnan, akawaona waliokaa katika majlisi ile. Yule mzee Farukh akawaona wale watu waliokuwa katika majlisi ile ni mashehe wamevaa imama zao kubwa kubwa zile, na rijal ni watu ambao kwamba wana haiba zao, wana shani zao, wamekaa katika ile majlisi. Washuban, na vijana kathirun, wengi wamepiga magoti yao pale. Wa akhadhu aqlamahum biaidihim, wanachukua kalamu zao wanaandika pale, wanaandika kila anachokitamka ule shekhe. Wayahfadhunahu fi, na wanavihifadhi vile vitu katika dafatiri, madaftari yao, kama tuhfadhu, kama vile vinavyohifadhiwa vitu vyenye thamani. Kana nnas, walikuwa watu pale msikitini, mutajihina biabsarihim, wanakodoa macho yao sehemu yajlisu sheikhi, sehemu aliokaa yule shekhe anayetoa waadhi. Munsitina ila kulli ma yalfidhu min qawlin, wamenyamaza wanasikiza kila anachokizungumza, wanakisikiza. Hatta lakaanna ala ruusihim at-tayr, mpaka yaonekana kama vile wale watu walivyotulizana vile, kama vile juu ya vichwa vyao kuna nini, kuna ndege katua pale, walivyotulizana, ili yule ndege asiweze kupeperuka. Tulia namna hii, kimya, wanamsikiza yule shekhe. Wakana almuballighun yanquluna ma yaquluna ash-shaykhu fiqra fiqra, wale wanaofikisha wanaelezea yale anasema yule shekhe fikra kwa fikra, neno kwa neno. Fala yafutu ahadan shay'un min kalamihi mahma kana ba'ida, mtu hatopitwa na mazungumzo ya yule shekhe hata awe mbali kiasi gani, watu wanayezungumza. Wa hawala Farrukh an yatabayyana surata sheikh, Farrukh akajitahidi ajue sura ya yule shekhe, amwangalie vizuri. Falam yuflih, hakuweza kufanikiwa. Limauqihi minhu, kwa ile sehemu aliyokaa, wa bu'dihi anhu, na umbali aliokuwa nao. Laqad raahu minhu bayanuhu almushriq, amestaajabishwa na ufasaha aliokuwa nayo yule shekhe. Wa ilmuhu almutadaffiq, na elimu yake inayomwagika kama vile maji yanavyomwagika, na hafidha yake, hifdhi yake aliyokuwa nayo alajiba, ya ajabu. Huu bwana akahifadhi saa ngapi haya maneno, kama asoma vile. Wa adhashahu khudhu'u nnas baina yadayhi, lakini kikamstaajabisha watu walivyonyenyekea mbele yake. Wama huwa illa qalil, haikuchukua muda mrefu, hatta khatama sheikhu majlisahu, yule shekhe akamaliza halqa yake, darsa yake. Wanahadha waqifan, akasimama, watu sasa wanamsalimia. Fahabba nnas, watu wakaelekea pale, wanaenda kumsalimia. Wa ahatu bihi, wakamzunguka, kila mmoja anamyushayiunahu, wanamsindikiza ule shekhe ila khariji almasjid, nje ya msikiti. Wa huna altafata Farrukh, Farrukh akiwa yuko mbali kule, mzee Farrukh akamgeukia mtu, kana yajlisu bijanibihi, yule mtu alikuwa anakaa pembeni yake. Waqali, akasema kumwambia yule mtu, qul li birabbika, na kuuliza kwa Mola wako, mani shekh, shekh gani yule? Yule shekh gani? Amuuliza jamaa mgeni, miaka 30, shekhe yuko nje ya Madina. Faqala rajulu bistighrabi, yule mtu aliulizwa akajibu kwa mshangao, awalasta min ahli almadina, wewe kwani sio mtu wa huu mji wa Madina? Wewe sio mtu wa Madina wewe? Faqala Farrukh, akasema Farrukh, bala bala, ndio mimi ndio mtu wa Madina hapa. Faqala rajul, wa hal fi almadinati rajulun wahid la ya'rifu sheikh, kuna mtu hapa Madina, mtu mmoja tu asemjua huyu shekhe? Faqala Farrukh, udhurni, Ebu nisamehe, nisamahani sana, idha kuntu la arifu, ikiwa mimi simjui, kwa naomba unisamehe tu bure, naomba tu msamaha wako wa bure tu ikiwa simjui. Falaqad amdhaitu nahwan min 30 aman, mimi nimepotea muda wa miaka 30. Sasa anatoa stori yake pale pale msikitini, baidan anil Madina, niko mbali na huu mji wa Madina. Walam aud ilaiha, na sijarudi illa albariha, usiku jana, amsi ndio nimerudi mimi tu jana. Faqala rajul, yule mtu akasema, la bas, hamna neno, ijlis ilayya qalilan, kaa kidogo, hebu tulizana kidogo, uhadithka ani sheikh, nikusimulie kuhusu huyu shekhi. Thumma qala, kisha akasema, inna sheikha, yule mtu sasa aliulizwa asema, inna sheikha alladhi istama'ta ilayhi, huyu shekhe uliomsikiliza, sayyidun min sadati tabi'in, ni bwana katika mabwana wa kitabi'in, wale waona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alamun min a'lami almuslimin, na ni alama na ni ishara, kigezo katika miongoni vinavyoashiria mambo ya ilmu katika Waislamu. Wa huwa muhaddithul Madina, ukizungumza watu wa Madina, si nimekuambia kwamba ni sada min sadati tabi'in na ni gogo miongoni mwa magogo ya Waislamu, basi na kuongezea wa huwa muhaddithul Madina, yeye ndiyo mtu wa hadithi katika huu mji wa Madina. Na sio hivyo tu, na kuongezea yeye ndiyo faqihi wa mji huu wa Madina. Sio hivyo tu, wa imamuha, na ndiyo imamu wa mji huu wa Madina, ala raghmi min hadathati sinnihi, pamoja na udogo wa umri wake. Faqala Farrukh, Farrukh akasema, masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah, hakuna uwezo isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa atba'a ar-rajul, mtu yule akaendeleza, yaqul, anaendeleza mazungumzo yake, wa inna majlisahu, na hii majlisi yake anaotoa darsa, anatoa ilmu, yadhummu, inakusanya, kama raaita, kama ulivyoona, Malik bin Anas, Malik bin Anas, Malik bin Anas ni nani? Mwanachuoni wa madhhab ya kiimamu ya nini? Al-Malikiya. Aliasis madhhab ya Kimaliki, ni miongoni mwa watu ambao kwamba walikuwa wakihudhuria katika ile majlisi yake, ambayo ndio mwalimu wa alimamu nani? Alimamu Ash-Shafi'i. Wa Aba Hanifa, mwanachuoni Abu Hanifa yupo pale. Wa Yahya bin Sa'id al-Ansari, wa Sufyan ath-Thawri, wa Abdurrahman al-Auza'i, wal-Layth, wa ghayrahum wa ghayrahum, wote wamo. Hao wote walikuwa na madhahibu zao. Madhahibu nyingine indarasat, zimepotea maamururi al-ayyam. Faqala Farrukh, ghaira annaka, Farrukh anamzungumza, anamwambia yule bwana, ghaira annaka, isipokuwa wewe bwana, yani isipokuwa wewe bwana. Falam yutih lahu rajul, yule mtu hakumwachia Farrukh nafasi ya kuzungumza. Farrukh yeye swali lake auliza, yule bwana ni nani? Yule amwambia hivi, yule amwambia hivi, yule amwambia hivi, ngogo anafundisha hivi. Farrukh akamwambia ghaira, isipokuwa wewe bado hujani. Jamaa akamkatiza yale maneno, lam yutih lahu rajul fursa liitmami kalami, kumaliza yale maneno yake. Wa ardafa yaqul, akaendelea anazungumza, wa huwa fawqa dhalika kullihi, pamoja na hivyo, pamoja na yote niliyokuambia kwamba huyu uliomuona hapo ni sayyidun min sadati tabi'in wa alamun min a'lami almuslimin, na ni muhaddith na ni faqih na ni imam, pamoja na uchache wa umri wake, umri wake ni mdogo, majlisi yake ile imekusanya magogo wanaochuoni wakubwa wakubwa.
Pamoja na hivyo na kuongezea jengine, wewe mzee Farukh, wewe uliokaa miaka 30 uko vitani, chukua jengine. Amwambia wa huwa fawqa dhalika kullihi sayyidun karimu shamail muwatta'ul aknaf sakhiyul yad. Mwambia ni mtu mkono wake umefunguka namna hii, anatoa vitu kugaia watu, anamwaga pesa, ni mtu mwenye tabia njema, lakini vile vile mutawadhi, ni mnyenyekevu, kila mtu yeye anamnyenyekea, na ni mkarimu, na ni mtu mwenye kusaidia watu. Fama arafa ahlul Madina, watu wa Madina hawajajua mtu aufara minhu judan lisadiqin wa ibni sadiq, hawajawahi kumpata mtu mwenye kusaidia rafiki na mtoto wa rafiki, hawajawahi kupata mtu mkarimu kama huyo. Kuna watu duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku namna hiyo, ni wakarimu vile wanavyokufanyia ukarimu mpaka wewe mwenyewe washikwa na aibu kwenye nyoyo zao, nyoyo yako wewe. Atamani akukusanyie dunia yote akuwekee mbele yako. Watu wapo, minal mu'minina rijal, kwenye waumini kuna watu wema. Wala azhada minhu, wala hajawahi kupatikana mtu aliyeipa dunia mgongo na kutamani aliyokuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu kama huyu shekhe ulimuona pale. Faqala Farrukh, Farrukh akasema, walakinaka lam tadhkur li, hujanitajia bado huyu bwana ismahu, jina lake nani? Faqala rajul, yule mtu akasema, innahu Rabi'atu Rai, huyu ni Rabi'atu Rai ndio jina lake. Faqala Farrukh, Rabi'atu Rai. Farrukh akasema Rabi'atu Rai. Faqala rajul, naam, inna ismahu, hakika jina lake ni Rabi'a, anaitwa Rabi'a. Lakini ulama almadina, lakini wanaochuoni wa Madina na mashekhe zao na mashekhe wa Madina wamemuita Rabi'atu Rai, liannahum, kwa sababu, kwa nini wamemuita Rabi'atu Rai? Liannahum kanu, kwa sababu wao walikuwa idha lam yajidu liqadiyati nassan fi kitabillah, walikuwa wakiwa hawajapata katika kesi yoyote ushahidi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lajau ilaihi, wanarudi kwa Rabi'a, wanamwambia jitahidi, tupe rai yako katika hili jambo. Yule bwana anaangalia kwenye Qur'ani hamna kitu, kwenye hadithi hamna kitu, anajitahidi kupitia rai yake. Wakamuita nini? Rabi'atu ar-Rai, Rabi'a wa kutumia rai, sio rai yenye kugongana na Qur'ani, lakini rai inapita mule mule kwenye mapito ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajtahidu fil amr wa yaqisu ma lam yarid fihi nassun ala ma warada fihi nass, anakisi lile lenye nasi lenye ushahidi kwenye Qur'ani, analikisia ambalo kwamba halina ushahidi, analifananisha nalo. Wewe leo utamwambia mtu, kwa mfano mtu anakwambia swala ya Ijumaa Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay', elekeni msikitini na muache biashara. Wamuona mtu atengeza gari, mwambie shekhe, umeambiwa ikishije ni Ijumaa uache biashara. Akwambia lakini hii sio biashara, ba mimi natengeza gari eti wadharul bay', na kilichokatazwa nimeambiwa mimi niache biashara, mimi natengeza gari. Kahudhuria darasa zake mbili tatu, kakisi. Wamwambia fahamu bwana, biashara imekatazwa kwa sababu utajishughulisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Je, na kutengeza gari kuko kujishughulisha na dhikri au hakupo ndani yake? Atakujibu kupo. Mwambie hili ndio kiasi, ndio hivi hivi tu mambo yanapokwenda. Kwa hiyo ndio maana yake kwamba mtu anajitahidi kwenye jambo ambalo kwamba halina nasi, analiangalia lenye nasi, analifananisha, analitolea hukumu ndani yake. Wayatihim bilhukm, na alikuwa akiwaletea na hukumu katika mambo ambayo kwamba yamewashakilisha na anawatuliza nyoyo zao. Faqala Farrukh fi lahfa, Farrukh akasema akiwa na hamu, walakinaka lam tansibhu Li, lakini hujamnasibisha kwangu mimi. Faqala ar-rajul innahu Rabi'atu bin Farrukh al-Mukanna bi Abi Abdurrahman, huyu ni Rabi'a bin Farrukh al-Mukanna bi Abi Abdurrahman, ndio huyo kijana mwenyewe. Laqad wulida, amezaliwa baada an ghadara abuhu al-Madina, amezaliwa baada ya baba yake kuikimbia kuiacha Madina kwenda mujahidan fi sabilillah. Fatawallat ummuhu, mama yake akasimamia tarbiyatahu wa tanshiatahu, mama yake ndo akasimamia kumkuza na kumlea. Jamaa bado anaendelea. Walaqad sami'tu nnas qubaila salah, na nimewasikia watu kabla ya swala, yaqulun, wanasema inna abahu aada al-lailata al-madiya, baba yake amerudi usiku wa jana uliopita. Inda dhalika, wakati yule bwana azungumza maneno yale, tahaddarat min ainai Farrukh, machozi yakatiririka kutoka kwenye macho ya Farrukh, tena machozi damatani kabiratani, machozi mawili yaliyokuwa makubwa kabisa. Lam ya'rif lahum ar-rajul sababan, yule bwana anayesimulia aliyokuwa akihadithia pale msikitini hakujua sababu ya yale machozi yametoka kwa sababu gani. Wa madha yahuttu alkhuta nahwa baitihi, akainuka pale akajikumuta kumuta, anarudi zake wapi? Nyumbani kwake. Falamma raatuhu ummu Rabi'a, mama wa Rabi'a alipomuona mumewe, wadumuu tamlau ainaihi, na machozi yamejaa kwenye macho yake. Qalat ma bika ya aba Rabi'a, una nini ewe baba wa Rabi'a? Amuuliza yule mama. Faqal ma bi illa alkhair, mimi sina isipokuwa nini? Khairi tu. Laqad raaitu waladana Rabi'a, nimemuona mtoto wetu Rabi'a fi maqami min alilmi washaraf, katika sehemu ya elimu na utukufu, walmajid, ma raaituhu li ahadin min qabli, sijaona mfano wake kabla yake. Faghtanamat ummu Rabi'a, yule mama wa Rabi'a akatumia alfursa, ile fursa ile ile, waqalat, akasema ayyuma ahabbu ilaika, kipi chapendeza kwako wewe? 30,000 dinara, dinari 30,000, am hadha alladhi balaghahu waladuka min alilmi washaraf, dinari 30 uliniachia amana, na hii manzila aliyofika mwanao katika ilmu na utukufu, kipi kinapendeza kwako wewe? Fursa kaitumia pale pale, alipoona tu machozi yanatoka akapiga yule mama msumari wake. Faqal, mzee Farrukh akasema, bal wallahi hadha ahabbu ilayya, hili la ilmu na utukufu ndio lapendeza kwangu zaidi, wa atharu indi, na ndiyo jambo ambalo kwamba nalipenda, min mali dunya kullihi, kuliko mali za dunia zote. Faqalat, akasema yule mama, laqad anfaqtu ma taraktahu indi alayhi, kile ulichokiacha kwangu mimi chote nimekimwaga kwa kukitumia juu ya huyo mtoto. Fahal tabat nafsuka bima faaltu, je, nafsi yako imetulizana na kufurahi kwa kile nilichokifanya? Faqal, akasema mzee Farrukh, naam, wajuziti anni wa anhu wa anil muslimina khaira aljaza, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri wewe mwanamke. Hizo hela mimi sina mpango nazo, alichofika huyu mtoto mimi chanitosha kabisa, katika almajid wa sharaf na utukufu wa ilmu. Sasa katika hizi dakika zilizobakia Kutoa yale ambayo kwamba twastafidi kwenye kisa hichi. Kama ninavyowaambia siku zote, yani lengo sio taslia, kujiburudisha na visa kama hivi, kutoa ibra, mazingatio. Mtoto ukimwachia ilmu ndio umemwachia kitu thamani, na ni ilmu yoyote. Nikisema hivi sasa hivi tusichukue hizi kauli za kubaguza nini ilmu, elimu hii au hii, hapana. Niangalieni Uislamu ulipokuja sasa, kipindi kile jahilia kulikuwa na kila kitu kibaya unachokijua wewe katika ule mujtama wa Maka. Pombe ilikuwa wenyewe, uchafu wafanywa wa kila aina, watu wanaua, kila aina jambo baya lilikuwepo. Lakini elekezo la mwanzo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma huu halikuenda kwenye ibada wala halikwenda kwenye jambo lolote, lilienda kwenye nini? Al-ilm. Iqra, iqra. Na hakikutajwa kile unachokisoma usome kitu gani, imetajwa tu chochote utachokisoma ukisome bismi rabbika alladhi khalaq. Tuwafundisheni watoto wetu science, wawe wanajua madaktari, tupate mainjinia, tupate nini, lakini wahakikishe kwamba wanaziambatanisha elimu zao bismi rabbika alladhi khalaq. Wakisoma kwa ajili ya Allah wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watasoma. Sisi Waislamu mispendi albukau ala alatlal, kukaa kutaja zamani sisi Waislamu tulikuwa vipi kwenye ilmu, tulikuwa vipi kwenye hivi. Nataka tuseme sasa hivi tuko vipi. Laisa alfata man yaqulu kana abi, mtu huwa hajifakharishi na mababu zake, mtu anajifakharisha vile sasa hivi kulivyo. Waislamu sisi tulikuwa mbele kwenye elimu mbalimbali, elimu za hesabu, elimu za falak, elimu za tabia alfizia, elimu za kimia, zote hizi tulikuwa mbele. Bali wako wanaochuoni wametunga vitabu kuonesha kwenye lugha hii ya Kizungu kuna maneno zaidi ya 3000 ambayo kwamba yanatoka asli katika maneno ya nini? Ya Kiarabu. Maneno 3000 ameyakusanya profesa mmoja, nafikiri aitwa Profesa Tyler. Ameyakusanya huyu, amefika sijui kama 1000 hivi. Sukar kule wanahitaji kwenye Kizungu sugar, ndio hiyo. Laimuni kule wanahitaji, utaibadilisha tu, utailetea swaga yako ya Kizungu, lakini ndio ile ile nini, laimuni. Qataa, kukata kitu huko wanahitaji cut. Maneno ya Kiarabu kuonesha kwamba Kiarabu kimeathiri mpaka kwenye lugha, bali wamekiri wenyewe. Unajua haki ni ile iliyoshuhudiwa na maadui. Wamekiri wenyewe wasiokuwa Waislamu, wanasema kama sio Waislamu elimu zao zilizotoka Kahira Misri, zilizotoka Sham, zilizotoka Iraq, zilizotoka Qurtuba Spain, asema tusingefika sisi wa magharibi maendeleo haya tuliokuwa nayo. Haya maendeleo waliokuwa nao wasema wasingeyafikia. Bali Qur'ani ukisoma aya zinazozungumza kuhusiana na masala ya ibada ni aya 110 tu. Ibada ziko katika aya 110 katika idadi ya aya za Qur'ani ambazo ziko aya zaidi ya 6000 na kitu. Aya zinazozungumza ibada ni aya 110 tu au na zaidi kidogo, lakini aya zinazozungumza umuhimu wa ilmu na kutafuta ilmu na kujipinda katika ilmu zaidi ya aya 779. Aya 779. Lakini Sisi Waislamu sasa hivi tumejiweka nyuma sana. Kuta mtu katika visa vinavyohadithiwa vya ajabu kabisa, au kuta watu wamekaa wanasomeshana Sahihu al-Bukhari au wanasomeshana vitabu vya hadithi, awaingilia msikitini, awaambia nyie mpaka leo mmekaa mwasomeshana ahkamu najasa, ahkamu tahara, au anawasanifu Waislamu wenzie, ambia nyie mpaka leo mwasomeshana adabu za kwenda chooni, sijui adabu za kustanji, sijui adabu hivi, wenzenu wanakwenda kwenye Mirikh huko, wanakwenda sijui wapi, wanakata anga, nyie mko bado Farrukh na nini na nini. Yule shekhe alivyoambiwa vile, ona alivyomjibu yule, unajua alimjibu vipi? Anamwambia mimi sioni ajabu kiumbe kwenda kwa kiumbe, sioni ajabu kiumbe kwenda kwa kiumbe. Yaani huyu ni kiumbe kapanda ndege kaenda kwa kiumbe kingine ambao ni hiyo sayari aliyoiendea. Ni ajabu gani? Sisi hapa hatuendi kwa kiumbe kufundishiana hivi, tunaenda kwa Mola wa hivyo viumbe. Hili ndio la ajabu. Akamwambia ajabu yangu sioni ajabu ya kiumbe kwenda ya kiumbe. Sasa wewe watuona sisi ajabu, wewe sio kule hukwenda huko kwenye Mirikh, wewe hujaenda, wala kukaa na sisi pia hujafanya nini, hujakaa. Inshallah katika wiki ijayo, kabla ya kufungua darasa ijayo, tutaelezea kidogo umuhimu wa ilmu ili tupate kuile kuhamasishana. Na nafunga tu nasema elimu haina umri maalum, elimu haina umri. Ndio maana Nabii Musa alisema vipi? Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba, nitaendelea kwenda kuitafuta hiyo elimu niliyoamrishwa kuitafuta, hatta amdhiya majma'a al-bahr au huquba. Huquba maana yake nini? Zama ndefu, nitatafuta elimu kwa muda mrefu. Inshallah wiki ijayo Mwenyezi Mungu atujalia, tutafahamisha vizuri inshallah. Allahumma ij'al jama'ana jamaa marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.